Tunaelezwa kwamba Rais Dr. John Magufuli amewaonya wakimbizi kutoka nchini Burundi wanaoishi katika makambi ya wakimbizi ya Mishamo na Katumba kutojihusisha na uhalifu, huku akiwaagiza watendaji wa serikali kutowafumbia macho wanaokiuka sheria za ukimbizi. Ameyasema hayo kutokana na uwepo wa ripoti za matukio ya ujambazi na uingizaji silaha yanayohusisha baadhi ya wakimbizi hao wanaohatarisha amani iliyopo nchini. Sami Kisika amekuwepo.
Akizungumza na mamia ya wananchi wa wilaya ya Tanganyika katika kijiji cha Majalila, Rais Magufuli amesema pamoja na ukarimu uliofanywa na serikali ya Tanzania ya kuwapokea wakimbizi hao kuanzia mwaka 1972 na kutoa uraia kwa wakimbizi 120,000, lakini wapo baadhi yao ambao wanafanya vitendo hivyo tofauti na malengo yao ya kupewa hifadhi hapa nchini.
Wapo wanaokimbia na silaha, wapo wanaoua tembo wetu. Kamwe hilo haliwezekani. Na niwaombe viongozi wa mkoa na wilaya na viongozi mbalimbali na vyombo vya ulinzi na usalama vilisimamie hili kikamilifu. Hatuna matatizo na wakimbizi ambao ni watulivu, na wakimbizi waendelee kukaa kwenye maeneo yao, lakini pia msing'ang'anie kupewa uraia wakati nchi yenu ipo.
Katika kuimarisha ulinzi na udhibiti wa vitendo vya uhalifu ikiwapo swala la uingizaji wa silaha, Rais Magufuli ameamuru kuwa mkoa wa Katavi uwe chini ya kikosi cha jeshi cha Bdia 201 KJ cha mkoani Tabora badala ya ile ya 104 KJ ya mkoani Ruvuma, huku pia wakitakiwa kulinda uwanja wa ndege wa Mlibasi uliopo ndani ya makazi ya wakimbizi wa Mishamo.
Sasa tutakuwa chini ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo jeshi la wananchi wa Tanzania mpeleke bezi pale.
Wananchi nao kwa upande wao wakatoa maoni yao kuhusu agizo hilo la Rais Magufuli.
Mimi naloomba tuwafanye uchunguzi mkubwa kuanzia ambao hawajakata vyeti vya uraia na ambao waliokata vyeti vya uraia warudi kwao.
Jinsi tulivyokuwa tunaishi na wao wakimbizi na jinsi marehemu Mheshimiwa Baba wa Taifa aliwapokea, mimi ninapendekeza hivi, wale waliokata tuliowapatia uraia, ukweli kama hawana roho mbaya waendelee kuishi, lakini wale waliokuwa na roho mbaya waendelee kuondoka.
Hata hivyo, Rais Magufuli amemwagiza Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo kuhakikisha anabadili usajili wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ili ifanane kwa jina hilo badala ya jina la sasa la halmashauri ya wilaya ya Mpanda.
Mpanda wana halmashauri yao, kwa hiyo hii ni ya Tanganyika. Kwa hiyo neno Mpanda likafutwe.
Kutoka katika ziara ya Mheshimiwa Rais mkoani Katavi ni Sami Kisika, Azam News.
Na moja kwa moja hivi sasa niungane naye tena Sami Kisika kutoka kule Katavi, tuweza kujua mawili matatu kutoka huko. Sami, ziara ya Rais Magufuli imehitimishwa leo huko Katavi, tueleze yanayojiri hivi sasa.
Asante sana Fatma. Hapa Katavi ndo kama hivyo tena, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amehitimisha ziara yake ikiwa ni neema katika upande wa masuala ya nishati na miundombinu, ambapo awali asubuhi alizindua kituo cha kupoza umeme ya gridi ya taifa ambacho mkoa wa Katavi utapata kutoka katika mkoa wa Tabora na kuondokana na ule utumiaji wa umeme wa mafuta. Lakini pia kwa upande wa miundombinu ni kwamba alisema ujenzi wa barabara, alipozindua kile kipande cha Mpanda Vikonge, akasema kwamba ujenzi wa barabara ya Mpanda kuelekea mkoani Kigoma utaendelea kujengwa kwa kipande kwa kipande, kwa maana ya kilomita 50 kwa kila awamu. Lakini pia ni kwamba akatangaza neema nyingine kwamba kwa upande wa mkoa wa Katavi, hususan katika ule mji mdogo wa Karema, ambapo anasema kwamba kutajengwa bandari ambayo na tayari serikali imekwisha tenga jumla ya shilingi bilioni 47 kwa ajili ya ujenzi wa bandari hiyo kutoka Karema, ambayo itakuwa inasafirisha bidhaa kwenye ziwa Tanganyika kuelekea katika bandari ya Kalemie kule nchini Kongo.
Sawa sawa. Na baada ya ziara hiyo basi, wananchi wenyewe kwa upande wao ambao wamepata fursa ya kuzungumza nao, unadhani wameitikia vipi ama wameizungumzia vipi ziara ya Mheshimiwa Rais huko Katavi?
Kwa upande wa wananchi wa mkoa wa Katavi wana furaha kweli kweli kwamba wanaona kwamba ziara ya rais ni mafanikio kwao, kwa kuwa vitu vingi hususan masuala ya miundombinu yameweza kushughulikiwa na kutolewa na tamko na rais. Lakini kando tu ninaye chifu wa Konongo ambaye ni chifu katika mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi. Chifu, Naona Mheshimiwa Rais kamaliza ziara yake na hii leo sasa tayari baada ya ziara mvua ikanyesha. Nyie wananchi mmepokeaje ziara hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli?
La kwanza kabisa, kwanza niweze kuchukua nafasi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kitendo cha kuja mkoani Katavi, na sisi, mimi kama kiongozi wa mila wa kabila la Konongo, Chifu Kayamba, nimejaribu kufanya namna ya kuweza kuleta mvua kwa maana ya baraka kwa mila zetu za Kikonongo. Kwa kweli tumemshukuru sana
Rais. Hasa mmemshukuru katika nyanja zipi hasa kwa mambo yapi ambayo ameyafanya?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwanza tumemshukuru kutuwezesha kupata barabara ya kutoka Tabora mpaka Mpanda, kutuwekea kituo cha meli huko Kalema kwa maana ya bandari, lakini pia tumemshukuru sana namna ya kutupongeza jinsi ya kuweza kujenga kiwanda cha kukobolea pamba ambayo inalimwa mkoani Katavi.
Asante. Haya ndio wananchi wa mkoa wa Katavi, lakini pia kesho asubuhi kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba tunatarajia kuipokea ile ndege ya shirika la ndege ATCL ambayo itatua kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Kashaulili hapa mjini Mpanda, ikizindua safari zake katika mkoa wa Katavi kulingana na agizo la Rais. Fatma.